Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka mchana wa leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nawasalimu nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka tuombe na nyinyi. Najua kuna wakati mwingine unafika mwisho, unaona ni kama Mungu hasikii maombi. Mungu anasikia maombi yako. Kuna mwingine amepungukiwa na imani katika maisha yake. Kuna mwingine hata anasikia heri akufe, yani heri ajitie kitanzi. Lakini Mungu yuko pamoja nawe, usikate tamaa. Mungu anajua yale unapitia. Macho ya Mungu yatazama kila mahali. Mungu anajua siri yote. Hakuna kitu kingumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna mwingine anapitia changamoto katika ndoa, ningetaka kuomba na yeye. Kuna mwingine anapitia changamoto katika kazi yake, katika biashara, katika watoto wake, ningetaka kuomba na yeye. Kuna wakati mwingine unakuwa na mambo mengi hadi unashindwa kuomba, unashindwa hata kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa, na nakwambia Mungu anakupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo acheni tuombe, na nikwambie usikate tamaa. Usifike mwisho. Usimwache Mungu kwa sababu ya mtihani unayopitia. Usimwache Mungu kwa ile moto unayopitia. Usimwache Mungu kwa sababu ya ile mlima unayoona mbele yako. Maybe ni mlima wa kazi, maybe ni mlima wa ndoa, maybe ni mlima wa kigonjwa, ama uko na hauna afya ya mwili. Mungu atakuponya. Mungu ni muweza waweza yote, anatenda mambo makuu. Kama alisaidia Danieli wakati alitupwa katika shimo na kuna simba ilimguza, hakuna kitu kingumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama alisaidia wana wa Israeli, kwa nini akuache? Huyo Mungu bado yuko na huyo Mungu bado anatenda. Usifike mwisho hata kama mambo imekuwa ngumu. Kila wakati na masaa yake, ama kila kitu inafanyika na wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kufurahia, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kupoteza, kuna wakati wa kupata. Kwa hivyo chochote kimeandikwa katika maandiko ni lazima kitatimia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacheni tuombe ili mkapate nguvu na usikate tamaa. Na ukawa ukijua ile maombi yote unaomba Mungu anayajibu. Kwa Mungu hakuna dustbin. Mungu anajibu maombi. Na Mungu anatupenda sisi wote. Kenye Mungu anachukia, Mungu anachukia dhambi peke yake, lakini anakupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usione kama Mungu amekuacha, Mungu yuko pamoja nawe. Na niko hapa tushirikiane, kwa sababu sisi wote ni madugu na madada. Mungu hachagui kabila, haangalii sura, haangalii rangi. Anatupenda jinsi tulivyo, kama vile anavyosema yeye ni baba yetu. Kwa hivyo sisi wote ni watoto wake, sisi wote ni mwili mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi umetoka wapi, nimetoka wapi. Haijalishi umezaliwa na nani, nimezaliwa na nani, lakini Mungu ni mmoja na ni Mungu wa wote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaabudu Mungu wa miungu zote. Tunaabudu Mungu aliyesema kukue na kukakua. Tunaabudu Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu apewe sifa. Hamna Mungu mwingine, tunamtegemea Mungu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyo Mungu mmoja anasikia maombi yetu tukiwa duniani, anajibu akiwa mbinguni. Na maandiko ya Mungu pia inasema ya kwamba ukijibariki unajibariki mpaka mbinguni. Kwa hivyo ni wakati wa kujifungua, ni wakati wa kuachilia yote. Jibariki. Jitabirie hata kama unajiona we ni mifupa mikavu. Tabiria mifupa ya maisha yako, tabiria mifupa ya kazi yako, tabiria watoto wako, na Mungu atatenda na atatimiza. Wacheni tuombe. Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Riba kanta rabosha karabozaya. Rivai konta ridia kanta ridai handa rabozaya. Jina la Mungu lina nguvu, jina la Mungu lina uwezo. Baba Mungu, Baba Mwana na Roho Mtakatifu, naja mbele zako mchana wa leo. Nasema jina lako lina nguvu, jina lako lina uwezo. Hakuna kitu kingumu mbele zako my Father. Neno lako linasema ya kwamba ikishindikana kwa binadamu inawezekana kwako. Na pia ukatuambia Jehova kupitia neno lako tunaweza yote, maana tuko na wewe, ndio msaidizi wetu. Mungu, asanti maana umetuumba. Asanti kwa kutuumba kwa mfano wako.
Asante kwa pumzi uliyetupatia Jehova Jireh. Asante kwa viungo uliyetupatia my Redeemer. Asante Mungu maana umetulinda tangu mwaka jana mpaka mwaka huu. Asante Mungu maana umetufikisha siku ya leo, tarehe ya leo na mwezi huu. Sifa na utukufu ni zako Baba wa miungu zote. Sifa na utukufu ni zako Jehova Jireh. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu unatenda. Wewe ni Mungu unabariki. Wewe ni Mungu unainua. Wewe ni Mungu unatoa maskini katika vumbi. Wewe ni Mungu unatupa jina. Wewe ni Mungu unatupa utajiri. Wewe ni Mungu unasikia kilio chetu. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Ni wengi wamekata tamaa dadi. Ni wengi wamevunjika katika mioyo yao. Mungu wa kuribakaya nderebeshondereboza. Wakaribie kama vile neno lako linasema ya kwamba uko karibu na wanaovunjika moyo, uko karibu na wanaoteseka, uko karibu na wameribosi ya kulima hadi alibazeke. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe, uliyeumba kila kitu duniani, uliyesema kukuwe na kukakuwa. Ni nani kama wewe Jehova? Jina lako la shangaza dunia nzima, jina lako la shangaza macho yetu Rabi. Ni nani kama wewe Lion of Judah? Ni nani kama wewe Mungu wa Isaka? Ni nani kama wewe Mungu wa Jacob? Hakuna mwingine Baba. Wewe ndiye Mungu. Wewe ndiyo mwanzo tena mwisho. Wewe ndiye Alfa na Omega. Hakuna mwingine tunaabudu ila wewe. Hakuna mwingine tunainua ila wewe. Sifa na utukufu ni zako Baba. Asante Mungu, maana umetufanya chombo chako, umetufanya mabaki yako iliyo uhai. Ni nani kama wewe dadi? Ni wengi wamefariki mchana wa leo, ni wengi hata wamepata ajali, ni wengi wamepoteza kazi, ni wengi wamepoteza ndoa, ni wengi wamepoteza hata watoto, hata fahamu zao za mwili, hata viungo zao za mwili. Lakini sisi umetupa Baba. Sio kwamba tumetenda mema, sio kwamba tumeshika neno lako, ni huruma zako zimetuma tuwe jinsi tulivyo. Ni chance ingine umetupatia ili tutubu dhambi zetu. Ni chance ingine umetupatia Jehova. Rimo konti ridi hondarabosha karaboza. Achilia Roho wako Mtakatifu akatuongoza. Achilia nguvu zako kutoka mbinguni. Achilia malaika wako akatuonyesha njia tutakayopita. Mungu tufundishe, maana wewe ni mwalimu wa kweli. Mungu tufundishe, maana hatuwezi bila wewe Jehova. Wewe ndio kimbilio, hatuwezi bila wewe dadi. Tunakuhitaji katika nyumba zetu, tunakuhitaji katika familia, tunakuhitaji katika nchi na mataifa, tunakuhitaji katika waimbaji wote, hata watumishi na wanabii, hata katika kanisa lako Baba, hata katika watoto wa yatima na wajane, hata katika mashule na hospitali. Tunakuhitaji Baba. Achilia malaika wako Rabi, achilia nguvu zako zikatawale. Sisi hatuwezi Baba, wewe unaweza kana siribo kontaridai Jehova rinae kontarinae kiuridesho ribazaya. Hatuwezi ishi bila wewe, lakini wewe unaweza kaa bila sisi Baba. Tunakuhitaji Baba, wewe ndio msaidizi Baba. Ni wengi wamekata tamaa, ni wengi wamefika mwisho, ni wengi wamepitia mambo magumu. Mungu wasaidie, waonyeshe njia Baba. Mahali kuna giza Jehova, achilia nuru yako kutoka mbinguni. Mahali milango imefungwa, fungua ingine, maana unaweza. Mahali wamelaaniwa Baba, wabariki, maana unaweza Rabi, maana kuna kitu kingumu. Wewe ni muweza wa yote. Wewe ni Mungu unatuwazia mawazo mazuri, hautuwazii mawazo mabaya Baba. Rimokontariniahada. Ni wengi wanaona watakufa, lakini neno lako linasema hatutakufa bali tutaishi. Ni wengi wanaona wameshindwa, lakini tukiwa nawe sisi ni washindi. Mungu wajaze Roho wako Mtakatifu. Mungu wapatie nguvu mahali popote. Ni wengi wamefungwa gerezani, wengi wameekelewa kesi za uongo. Mungu watetee, maana wewe ni Baba Rivai Contradiction. Wewe unajua kuwatetea, watetee. Ni wengi wako na makesi, Mungu wasaidie. Ni wengi wamenyang'anywa mali yao, warejeshe kingine na kingine, maana unaweza Rabi.
Wewe ni Mungu unatenda, wewe ni Mungu unabariki. Ni wengi wamepoteza kazi, wapatie kazi ingine ya baraka in the name of Jesus. Ni wengi wamepoteza ndoa, Mungu warejeshe.